Habari mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu naitwa Bazi Jonas, nitakuletea habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Na kwanza tuanze na muhtasari wake. Jeshi la polisi nchini katika dawati lake la jinsia na watoto linaandaa tamasha la siku 16 za kupinga unyanyasaji wa wanawake. Wafanyabiashara wa soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam wamekutana na mkuu wa mkoa kujadili suala la mgomo wao. Umoja wa Mataifa unajiandaa kuanza utafiti kwenye kambi kubwa ya wakimbizi duniani ya Dadaab iliyopo kaskazini mwa Kenya ili kujua wakimbizi karibu nusu ya milioni kutoka Somalia waliopo kwenye kambi hiyo ambao wapo tayari kurejea nchini kwao. Jeshi la polisi nchini katika dawati lake la jinsia na watoto linaandaa tamasha la siku 16 za kupinga unyanyasaji wa wanawake. Akizungumza na TV Sibuka Maisha, mwenyekiti wa maandalizi ya tamasha hilo Anton Joseph amesema madhumuni ya maadhimisho hayo ni kuonyesha mchango wao kwa jamii wa kupinga unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto. Jeshi la polisi Tanzania, kwa kutambua umuhimu wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake, limeandaa kufanya shughuli mbalimbali kuanzia Novemba 25 hadi Desemba 10. Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo yatakayofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja anatarajiwa kuwa waziri wa maendeleo, jinsia na watoto Sophia Simba.
Tuko hapa kwa ajili ya mpango mkakati wa kutekeleza juu ya maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Sisi tunashiriki hapa kama wadau wa vyombo vya habari kwa kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na taasisi zingine ambazo zinazungumzia swala zima la ukatili wa kijinsia. Na hiki leo kilikuwa ni kikao cha 4. Mambo mengi ambayo tunayangalia hapa ni kwa sababu kuna makundi ambayo tunalenga kwenda kuyafikia, watoto ambao wanaishi wenye utindio wa ubongo na wale ambao wanaishi katika mazingira hatarishi. Hii itakuwa ni sehemu ya kwenda kuwaona tukiwa na zawadi yeyote ile, haijalishi ni nani, yani ni Mtanzania yeyote kutoka katika taasisi yako ya kazi kuweza kuwafikia hao watu. Na hiyo tumeipanga itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 11, lakini kilele kabisa cha maadhimisho haya itakuwa ni Disemba 5 katika uwanja wa Mnazi Mmoja, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ni Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Sophia Simba. Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa sana.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadik amekutana na wafanyabiashara wa soko la Kariakoo katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam kufuatia mgomo uliofanywa na wafanyabiashara hao kuanzia Jumatatu wiki hii. Katika mkutano huo, mkuu wa mkoa ameelezea kutambua mgomo huo, hivyo amewataka wafanyabiashara hao kuwa na utulivu katika kipindi hiki ambapo serikali inashughulikia ombi lao.
Sasa baada ya kuona hali hii, kwa sababu inawezekana kabisa miongoni mwenu, inawezekana wachache wenu wanafanya hii biashara hawajui kikamilifu jinsi mlivyo muhimu kwa jamii. Kazi yenu mnayofanya ni kubwa ya kutoa huduma kwa jamii, kama alivyo daktari, kama alivyo injinia, kama alivyo mwanasheria na kadhalika. Kwa sababu nyinyi msipokuwepo, Dar es Salaam itachacha, au sio? Kwa hiyo jamii inawahitajini. Jamii inawahitajini sana. Nyinyi tunawahitaji, serikali inawahitaji na wananchi inawahitaji. Kwa hiyo lazima tushirikiane kwa pamoja. Kwa hiyo tumekubaliana na wenzetu wa TRA kwamba muendelee na shughuli zenu kwa utaratibu mliokuwa mnaufanya. Kwa hiyo tuendelee kufanya biashara zetu wakati sasa serikali, kwa sababu lazima tukubaliane mambo haya yanakwenda kiutaratibu, si swala tu la kufumba na kufumbua. Kwa hiyo tumekubaliana mrejee katika utaratibu, wenzetu muendelee kutoa huduma wakati sasa mambo haya yanafanyiwa uchambuzi, kero ziko wapi, ziondoleweje na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tuendelee na biashara zetu. Tunasema katika kipindi tuna lugha inatumika, kipindi cha mpito. Kipindi cha mpito, ili sasa tuendelee na serikali iendelee kujipanga Katika kuhakikisha kwamba wafanya biashara hawa wanapata au wanafanya shughuli zao katika mazingira stahiki. Kwa hiyo tutaendelea na shughuli zetu na tuna imani basi itakapofika tarehe 31 mwezi Disemba, haya matatizo ambayo yatakuwa yamejitokeza tokeza yatakuwa yamepatiwa ufumbuzi, ili wafanya biashara si wa Kariakoo peke yake, wafanya biashara kwa nchi nzima waweze kufanya biashara zao katika utaratibu unaoeleweka.
Aidha, wakiongea na TV Sibuka Maisha, wafanyabiashara hao wamedai kama ombi lao halitasikilizwa ni bora wabakie kwenye mifumo ya zamani ya ulipaji wa kodi, kwani kumekuwa na gharama katika ununuzi wa kifaa hicho kipya cha utoaji wa risiti za mapato. Mgomo huo ulianza Jumatatu baada ya wafanyabiashara kulalamikia chombo hicho cha ukataji wa risiti za mapato kuuzwa kwa bei ya juu, hivyo kushindwa kumudu gharama.
Tukakaribishwa. Tulivyokaribishwa tukasema kero yetu sisi jamani, pamoja na mengineo, ni tunahitaji utaratibu mzuri wa kulipa kodi. Kwani kodi hamna jinsi tunavyoweza kuikwepa kodi, kwani kodi ndio maendeleo ya taifa letu. Kwa hivyo tulikuwa tunataka ushirikishi upande wa serikali na upande wetu sisi, ili kusudi tuweze kupata collective decision, uamuzi wa pamoja kuhusiana na swala letu, kwa sababu hili ni swala letu la kulipa kodi jamani, tuelewane. TRA hana makosa, jiandaeni kulipokea hilo. TRA ni mtendaji. TRA anapelekewa sera kwamba jamani, sasa hivi tumeamua tukusanye kodi na makadirio yetu ni haya hapa, nendeni mkakusanye. Wanakuja kwa kushinikizwa kuja kukusanywa. Kwa hivyo tulichowaambia sasa hivi hatuhitaji kukutana na TRA kwa sababu haya wametuelekeza wao wenyewe. Wamesema swala hili sisi sio la kwetu, TRA swala hili ni la bungeni, swala hili la wanasiasa. Mheshimiwa, hapa hakuna mwanasiasa, hapa ni wafanyabiashara. Kwa hiyo tunaomba kuonana na uongozi, tunaomba kuonana na uongozi ambao ni serikali, tuwaeleze matatizo yetu sisi, na swala hili si dogo, swala hili si dogo. Tunaitaka serikali, tunaiomba, tuwezi kuitaka, tunaiomba serikali iunde tume itakayohusisha serikali na sisi ambao tunaletewa zile sheria kama wafanyabiashara. Tuunde utaratibu utakao kubalika na serikali na utaratibu utakao kubalika na wafanyabiashara katika kulipa kodi, kuliendea zoezi zima la kulipa kodi.
Nachozungumzia tu kuhusu tamko la mkuu wa mkoa, kwa kweli tumelipokea vizuri na si wafanyabiashara tuko tayari kuendelea kufanya biashara zetu kuanzia sasa hivi mpaka hiyo siku ya tarehe 31 mwezi wa 12. Isipokuwa tu ni kwamba naomba tuishauri serikali, njia za kukusanya kodi zipo nyingi, sio lazima tu atuletee mashine. Wakiamua kutuzuia hapo bandarini mizigo isitoke, kodi zote zikawa pale, ili mzigo kutoka bandarini tukiingia kwenye biashara zetu tusisumbuliwe tena. Hiyo ni nzuri kwetu zaidi kushinda kutusumbua kwenye biashara zetu. Sasa hivi imekuwa ni kero, ukimuuzia mtu mzigo mfanyabiashara, polisi hapo nje anakamata, anataka risiti ya mashine. Ukienda ukiongea naye polisi anataka rushwa 300,000, au mzigo ukienda na TRA wanataka rushwa kuanzia milioni 1. Kwa hiyo hivi ni vyanzo vya rushwa ambavyo serikali inazidi kuvitengeneza, vinazidi kuwa.
Angalie, tunapozungumzia kero ya raia, watu wanasema polisi wanatusumbua. Wanaosumbuliwa asilimia kubwa ni raia wa nchi jirani wanaokuja kununua mizigo kwetu. Na uhalisia sisi tunafanya biashara, asilimia 60 ya wanunuzi wetu wameshahamia Uganda kwa sababu huu usumbufu haupo. Lakini sisi tukisema polisi wanatusumbua sisi, mimi ni Mtanzania, polisi hatanisumbua na nini? Polisi hawezi kunisumbua. Wanaosumbuliwa ni raia wetu wanaokuja, wa raia wa nchi za nje wanaenda kununua mizigo Kariakoo na hawafiki madukani kwa sababu hiyo. Sasa sisi hatulizungumzi, tunasema polisi anamsumbua Mtanzania. Anamsumbua kwa lipi? Wewe uko dukani kwako, polisi alishawahi kuja dukani kukamata? Hata siku moja. Wanaosumbuliwa ni raia kutoka Kongo, kutoka Zambia, kutoka nchi nyingine. Tamko la mkuu wa mkoa tutalisubiria kama alivyosema, lakini tunaomba mkuu wa polisi ambaye ni Kova azungumze na vijana wake. Raia wa nchi za kigeni wanaingia hapa kwa haki, wanaingia kwa passport, wanakuja kufanya biashara, lakini hawafanyi biashara kwa sababu ya kero ya polisi wa pikipiki na polisi wa magari. Ukimpa mzigo tu na risiti anayo, atakamatwa, atasumbuliwa, ataenyeshwa. Na unategemea raia wa kigeni amweleze nini polisi? Akikupigia simu ukimwambia okay, amekukamata njoo, nenda TRA, wanamwachia. Mpaka awe na ufahamu huo. Sasa hilo anatakiwa alizungumzie mkuu wa polisi.
Kongamano la siku mbili lenye lengo la kujadili mbinu za kuleta maendeleo endelevu ya pamoja barani Afrika limeanza jijini Dar es Salaam. Kongamano hilo limeandaliwa na taasisi za Club Madrid kwa kushirikiana na Uongozi Institute. Viongozi mbalimbali na wasomi mashuhuri kongamano hilo ambalo linatoa fursa kwa viongozi wa Afrika kuchambua mapungufu na vikwazo.